Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika uwanja mtukufu kabisa, uwanja wa Arafa, siku adhimu kabisa katika siku za dunia.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza dhalik, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub.
Qulub.
Ndivyo hivyo hivyo, ukiona kwamba mtu anatukuza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitukuza, basi hiyo inaonyesha wazi ucha Mungu wa moyo wake. Nipo na shekhe wangu mpendo kabisa, shekhe wetu Alhaj Shekhe Khalfan Al-Ali.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako Alhaj? Barakallahu fikum.
Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah.
Tupo katika uwanja huu adhimu leo, ukiangalia nyuma yako pale Sheikh Khalfan Al-Adawi, umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemiminika mawimbi kwa mawimbi bila kuona tofauti.
Naam. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Hili kwanza, hii taswira ambayo unaiona kwa awali ya kuzungumza Sheikh wetu Khalfan Al-Adawi, unapazungumzaje hapa Arafa?
Kwanza hapa Arafat tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala akatuweza kutufikisha pahala palipokuwa adhim.
Naam,
Simama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa analia wakati wote, analia, hakuna dua alikuwa analiomba isipokuwa hidaya lilbasharia kullaha fi mashariq al-ardh magharibiha.
rahmatan lilalamin.
Na sisi sasa hivi tunashabihiana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kama walivyosema, picha gani inatupa hapa?
Je,
Picha inatupa hapa, humjui maskini wala humjui fakir, humjui maskini wala humjui tajiri, humjui waziri wala humjui raisi, humjui mahkumu wala watu wote sawa sawa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun.
naam.
Lakini Sheikh Rashid, nitakwambia kitu, jambo kubwa kabisa. Tumekuja hapa Arafat au hii haji tunakuja kuifanya nini?
Naam,
Target ya hii haji tunaitaka?
ndio,
Rasul sallallahu alaihi wasallam kashatwambia alhaji almabrur laysa lahu jazaa ila aljanna, haji iliyokuwa nadhif haina zawadi sawa isipokuwa pepo.
illa aljanna. Naam, sawa. Naam,
Lakini hatuwezi kuipata hii pepo mpaka tuchenji maisha yetu.
naam,
Kama sisi tumekuja alhaji na tutarajia maisha yetu yale yale yalivyokuwa mwanzo, basi sifikirii kama itakuwa tumepata faida yoyote. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala maisha yetu yote ya chenji yabadilike. Vipi yabadilike? Kila ina maasi tuyaache, tufate amri zake Mwenye subhanahu wa ta'ala.
ndio.
Kuna maasi ya ndani ya moyo, kuna maasi ya nje, na mwenye kuyaona yote hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Naam, ndio. Huyu alikuwa ni shekhe wetu mpendwa Sheikh Khalfan Al-Adawi, akiwa amesisitiza swala zima la kujikarabati, kujitengeneza, kujiweka vizuri kupitia ibada nzima ya haji, ionekane athari adhimu kabisa ambayo imefanywa na kutekeleza kwako ibada hii ya haji.
Naam, naam,
Jazakallah khair Sheikh Khalfan Al-Adawi. Ahsan khair.
jazakallah khair, ahsante.
Tibta wa taba mamshaka wafikisha.
Allahu akbar.
Allah ajalie hayo katika mzee na yako na kutakabali, na kila atakayesema amin Mwenyezi Mungu amlete hapa mara nyingi kama hajafika.
Amin, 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 amin.
Amin.
Mkono kwa mkono hadi peponi, wabillahi tawfiq.
Billahi tawfiq.
Ahsantum.